Sana sio tu kushinda, lakini pia ni aina ya mpinzani ambaye tumemfunga. Nafikiri kama mnafahamu Yanga ni wapinzani wetu, kwa hiyo unapopata ushindi na unachukua ubingwa kupitia wapinzani wako, nafikiri ni jambo zuri sana.
Kwa hiyo furaha ni kuchukua, sio sana ngao hisani kama kumfunga mtani.
Vyote vinashabihiana. Nikisema hivyo nafikiri unaelewa, kwa maana kwamba kushinda ni jambo moja, lakini pia kumfunga mtu ambaye mnaushindani naye ni jambo la pili. Kwa hiyo vyote vinashabihiana.
Sawa, Mohamed Hussein, meanza msimu naweza nikasema vizuri kwa maana ya kuchukua ngao ya jamii. Pengine hii huwa inawaongezea kitu kwenye kuanza msimu na pengine kutabiri kuwa msimu wenu unaweza kuwa mzuri kwa kile ambacho mmekianza,
Ujue unapopata matokeo mbele ya mpinzani wako ambaye mara nyingi sana katika ligi mnakuwa mnasumbuana, ni jambo zuri kwa sababu mnakuwa tayari mnatengeneza confidence kuelekea katika msimu wa mashindano. Kwa hiyo ni jambo zuri, ni jambo ambalo kiukweli tulikuwa tunalihitaji na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufanikiwa.
na linaweza likaboost kuelekea kwenye msimu.
Yeah, naweza tena kwa 100% kwa sababu tutaingia na confidence kubwa sana. Unajua unapotoka kupoteza na mpinzani wako ambaye mnakuwa mnashindana, kuna kitu fulani kama kinapungua katika timu, lakini pia kwa viongozi hata mashabiki wetu. Lakini kama unavyoona tumemfunga mtani, ni jambo zuri, ni kitu ambacho kinaenda kutuongezea katika msimu wetu wa ligi.